Kiti chako cha rehema. Na Baba utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo Baba unaziachilia kwenye maisha yetu. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umenijalia neema mimi na watoto wako hawa kuweza kupata neema ya nafasi ya kukutumikia tena wewe katika siku hii ya leo. Mungu wetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unafanya juu ya maisha yetu. Uhimidiwe Mungu kwa ajili ya siku nzuri tena ya Jumamosi ya leo ambayo Bwana umetupa. Asante kwa neema yako ya wokovu. Asante kwa neema yako ya pumzi yako ya uhai ambayo Bwana umetupa siku ya leo. Tunakushukuru Baba yetu kwa kuwa ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Jumamosi ya leo tuna experience rehema zako kwa namna ya ajabu sana, na hivyo tuna kila sababu ya kukutukuza Mungu wa miungu, tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako Mfalme, tuna kila sababu ya kusema asante Bwana kwa ajili ya neema ya nafasi hii ambayo Baba umetupa. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili hata ya ujumbe wako wa kinabii ambao Baba yetu unaenda kusema nasi tena katika siku nzuri ya leo. Ninaomba Bwana ukatusemeshe katika mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni kutupa nafasi nzuri Jumamosi ya leo ili tukamlingane tena. Siku zote tumekuwa katika harakati kwenye madhabahu hii. Siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili zimekuwa ni siku tatu muhimu sana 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 kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu kwa maombi yetu ya kufunga. Tumekuwa tukimtafuta Mungu kwenye mazingira tofauti tofauti, na Mungu amekuwa mwaminifu sana kuonekana katikati yetu. Leo tena nitumie nafasi hii kukukaribisha mahali popote ulipo kuungana pamoja nasi kwenye maombi haya, na ninaamini kwamba kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unatamani kwenda kumwomba Mungu siku ya leo, na mimi nitakuongezea sehemu ya kitu ambacho tunaweza tukaenda kuomba kwa pamoja. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia toka jana, nimekuwa nikifundisha somo maalum kwa ufupi, nikitaka kulirejea kwa namna ya kipekee. Nimekuwa nikifundisha Mungu kama moto ulao, na tuliangalia utangulizi wa somo hili jana, na leo ninataka niendelee pale. Fungu letu la msingi ni Waebrania sura ya 12 mstari wa 29. Tuliona mwandishi huyu wa kitabu cha Waebrania ambaye hajulikani ni nani. Wengi wetu tunahisi ni fulani ni fulani na fulani, lakini hajisemi exactly ni nani. Kuanzia mstari wa kwanza wa kitabu hiki unaona mwandishi huyu anakuja na maonyo mengi sana, namna ambavyo kanisa tunapaswa kuwa makini katika mahusiano yetu na Mungu. Na mstari wa mwisho wa sura hii, yani mstari wa 29, ndipo baada ya maonyo yote anasema, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Na mimi nikaweka msingi kwamba tumekuwa tukimjua Mungu kwenye kona tofauti tofauti, kwenye pembe tofauti tofauti. Nikataka kumtambulisha tena kwako tumjue Mungu kwenye pembe nyingine. Kwenye historia ya dunia, moto umekuwa kitendea kazi cha muhimu sana kwa mwanadamu. Umetumika kutupa nishati kwa ajili ya kupata joto, kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kusafisha uchafu kutoka kwenye metali, kwa ajili ya kusafisha ardhi, kwa ajili ya maandalizi ya kilimo. Nafikiri wengi wetu sisi ni wakulima, mara nyingi tunapotaka kuandaa shamba tunachoma mashamba, ingawa kitaalamu pia huwa sio nzuri, lakini mara kadhaa tumebidi kutumia moto kuchoma mazingira ili kuyaandaa kwa ajili ya kilimo. Na mara nyingi Biblia inazungumza juu ya moto kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa hiyo nikasema tutaangalia baadhi ya maeneo ili iweze kutusaidia kuelewa jinsi Mungu alivyo kama moto ulao. Tena sio kitu cha kuchezea. Tujue kila anachotaka kukifanya kwenye maisha yetu, yeye kama moto ulao. Pendo mwana wa Mungu, moto wa Mungu ni ishara ya udhihirisho wa uwepo wa Mungu. Siku zote, siku zote moto umetumika kama udhihirisho wa ishara ya uwepo wa Mungu, na nitakuonyesha sura kadhaa za Mungu kupitia moto. Na waombaji, hili ni jambo zuri kulibeba kwa sababu moto wa Mungu ni silaha katika vita vya kiroho. Kwa hiyo nitakueleza sura kadhaa, nitakupitisha uweze kuona kwa haraka haraka sura za Mungu katika moto. Sura mojawapo ya sura ya Mungu katika moto inaitwa Shekina. Shekina ni neno la Kiebrania ambalo tafsiri yake ni makao au makazi ya uwepo wa kiungu na utukufu wa Mungu. Isaya 60 mstari wa 2 anasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kwa hiyo unaona utukufu wa Mungu kwenye lugha ya Kiebrania hii inatafsiriwa kama Shekina. Moja ya sura ya Mungu kama moto unaiona kwenye kichaka kinachowaka bila kuteketea, ambacho Musa alimuona Mungu, Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 mpaka ule wa 5. Ukiangalia pia mtumishi wa Mungu nabii Mtume Stefano anarejea pia kwenye Matendo ya Mitume 7 mstari wa 17 mpaka ule wa 33, na unaona kuna kitu cha kipekee ambacho kinatokea hapa kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5, anasema basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, ikafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Musa akasema, mimi hapa Bwana. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Musa aliogopeshwa na ile hali ya moto. Kwa nini aliogopa? Hii inatuonyesha nini kuhusu Mungu hasa ogofyo hili? Lakini unaweza ukaonyesha ukaelewa kwamba uwepo wa Mungu mwenye nguvu au utukufu wa Mungu mwenye nguvu unaposhuka ni wa kutisha kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Trust me, utukufu wa Mungu unatisha. Ndio maana unaona Musa alistaajabu na kuwa na hofu. Ufunuo huu ulianza kumfanya atambue kwa njia ambayo hakuwahi kupata hapo awali. Maana Musa amezaliwa katika ukoo wa Kiebrania, anamfahamu Mungu wa Kiebrania katika historia. Wengi wetu tunamjua Mungu katika historia. Umekuwa ukitembea naye katika historia. Kuna mazingira Mungu akikutokea personally, akikutokea binafsi, Mungu anatisha. Mungu wetu anatisha. Kwa hiyo ufunuo huu ukamfanya atambue Musa kwamba katika kwa namna ambayo hakuwahi kupata kuwa nayo awali, Alipata kumjua sasa Mungu ni nani na pia ni nani alikuwa kwake. Anajitambulisha hapa kwa Musa kwamba mimi ni moto, tena moto ulao. Mungu anatisha, mpendwa mwana Mungu. Tusifanye makosa kumchukulia chukulia poa. Tumwabudu kwa hofu na kutetemeka, na Mungu aturehemu tu kwa sababu ya uovu wetu na makosa yetu. Tumwabudu Mungu kwa heshima na utakatifu. Hapa ndipo utakapokuja kukijua kila ambacho mtumishi wa Mungu Yohana, kwenye sura ya kwanza ya Ufunuo mstari wa 9 mpaka ule wa 20 utaelewa alichokuwa anakizungumza alipokuwa anamwelezea Yesu katika maono alipokuwa kwenye kile kisiwa cha Patmo. Anamweleza, anasema Yesu anajieleza kwa Yohana kwamba yeye ni mwanzo pia ni mwisho. Anamweleza Yohana, anasema mimi kwa kweli nimeona hiki kitu kwa macho yangu nilipokuwa katika kisiwa cha Patmo, nilichukuliwa katika roho siku ya Bwana. Anasema nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu, kama sauti ya baragumu. Unajua kuna mazingira tunaweza tukawa tunatamani kusikia sauti ya Mungu, lakini ndugu, sauti ya Mungu inatisha. Anasema hapa Yohana alisikia sauti kama sauti ya baragumu. Ukiendelea mbele unaona anasema kwamba aliona katika mazingira kichwa chake na nywele zake Yesu zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, macho yake kama mwali wa moto, macho yake kama mwali wa moto. Kwa unaweza ukaona Mungu ni Mungu anayetisha. Mungu si wa kuchukulia poa. Mungu si wa kuchukulia kimasiala masiala. Mungu ni moto ulao. Lakini taswira ya pili ambayo ninatamani kuisema ni kwa habari ya nguzo ya moto. Kwa habari ya nguzo ya moto, jinsi ambavyo Mungu alijaribu kuwaongoza wana wa Israeli kwa nguzo ya moto usiku na mchana kwa nguzo ya wingu. Soma sura ya 13 ya kitabu cha Kutoka na sura ya 40 unakutana na simulizi hii. Ninaweza nikasoma kidogo sana kwenye Kutoka sura ya 13 mstari wa 10. Tasoma mistari michache nadhani kuanzia mstari wa 20 mpaka ule wa 22. Anasema, nao wakasafiri kutoka Sukoti wakapiga kambi Etham kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya watu hawa. Mpendwa mwana wa Mungu, unaona kwamba Mungu anajidhihirisha tena kwa wana wa Israeli kwa njia ya nguzo ya moto. Alikuwa amekwisha kujitambulisha kwa mtumishi wake Musa katika mwali wa moto, lakini sasa anakuja kujitambulisha kwa wana wa Israeli kwa sababu alikuwa hajajitambulisha kwa moto kwa namna hii. Dhamira ni nini? Anataka kuonyesha kwa namna nyingine, kwa pembe nyingine, Mungu ni Mungu ambaye anatisha. Tunapomzungumza Mungu kama moto ulao, wapendwa, Mungu ni Mungu anayetisha. Hatupaswi kumchukulia poa hata kidogo. Hatupaswi kumchukulia tu hovyo hovyo. Mungu wetu ni Mungu anayetisha. Katika mlima Sinai, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 24 mstari wa 13 mpaka 18, Biblia inasema Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu, akawaambia hao wazee, ngojeni hapa mpaka tukaporudi kwenu. Tazameni Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunikiza siku 6, na siku ya 7 Mungu akamwita Musa kutoka katika lile wingu. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana ulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu, kapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uione taswira hii. Nataka uione taswira hii ya Mungu juu ya wana wa Israeli anavyojitambulisha tena kwa namna nyingine mbele ya hawa wazee kupitia hili wingu la moto. Anasema kuonekana kwake kulikuwa huu utukufu wa Mungu Kulikuwa kama moto uteketezao. Nadhani unaweza ukakubaliana na mimi, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba taswira hii sio taswira ya kuchezea. Taswira hii ni taswira ya kuogofya. Hakuna mtu ambaye anaweza akauzoelea moto. Moto ni kitu kingine. Lakini pia wakumbuka taswira nyingine ambayo ningependa kuizungumza kwa habari ya hema ilipokuwa linaanzishwa lile hema kwenye kitabu cha Walawi, soma sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 24. Biblia inasema lile hema lilipokuwa linaanzishwa, katika mojawapo ya madhabahu ambayo ilitengenezwa ilikuwa ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Biblia inasema Haruni na wanao walipoiandaa ile madhabahu, Mungu mwenyewe alishuka kwenye ile madhabahu na kuwasha ule moto. Haikuwa moto wa kawaida, mwana Mungu. Haikuwa mpendo wangu, haikuwa. Sasa unaona taswira ya Mungu kama moto ulao, sio taswira ambayo ni nyepesi. Lakini taswira nyingine ambayo ningependa kuizungumza kwa minajili ya kujenga msingi wa somo hili, moto wa Mungu huwa unatutakasa kwenye maisha yetu, huwa unatutakasa. Moto wa Mungu unatutakasa. Nabii Malaki anazungumza kwenye Malaki 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Maana yeye mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Kwa hiyo unaona hapa moto unatumika kama utakaso. Kwa hiyo waombaji, hili ni jambo ambalo unaweza ukalibeba. Kama kuna mazingira unatamani kuona Mungu akifanya kitu, ni utakapo pia tembea katika maombi haya ya utakaso, kutakaswa kwa moto. Kumbuka yale maneno ya Bwana akasema, Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto huwa unatutakasa. Moto ni ishara ya utakaso. Moto ni ishara ya utakaso. Tunatakaswa kwa moto, tunatakaswa kwa moto. Jumamosi ya leo, mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani uzione taswira hizi ziweze kukusaidia kuelewa kwamba Mungu tunayemtumikia sio Mungu wa mchezo mchezo, sio Mungu wa masihara, sio Mungu wa kumchukulia poa. Mungu wetu ni moto ulao. Nimalizie kwa kusema taswira nyingine ya moto, Mungu kama moto, kwenye siku ya Pentekoste. Kwenye siku ya Pentekoste, okay? Ingine naweza kusema sikukuu ya Pentekoste, vyovyote vile. Lakini katika siku ya Pentekoste, Biblia inasema kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mpendwa mwana wa Mungu, ni shauku ya moyo wangu, hii imekuwa ni shauku ya moyo wangu katika maisha yangu ya kumtumikia Mungu, kutamani kuona taswira hii ya Mungu kama moto ilivyodhihirika kwenye kanisa la kwanza la Agano Jipya kwenye siku hii ya Pentekoste. Taswira hii huwa ninaitamani kila wakati kwenye makanisa yetu. Taswira hii huwa naitamani kwa kila mmoja wetu. Taswira hii huwa ninaitamani kwenye madhehebu yetu. Taswira hii huwa ninaitamani kwenye makundi yetu ya uombaji na kwenye makundi yetu ya uinjilisti. Taswira hii huwa ninaitamani sana. Huwa ninaitamani iweze kudhihirika katika huduma zetu kila wakati. Kwenye hema letu tuliweka msingi kwamba hili liwe ombi letu la lazima kabisa katika kumtafuta Mungu kwenye maisha yetu, kwamba Tubatizwe ubatizo huu, kwangu huwa ninauita ni ubatizo ulio bora, ubatizo ulio bora, ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo unaona taswira hii, operesheni ya Injili kwenye ulimwengu huu isingewezekana kama Mungu asingejidhihirisha kwa wanadamu kupitia taswira hii. Injili hii ambayo unaisikia leo isingeweza kufika hapa kama Mungu asingelifanyia tohara kanisa kupitia moto. Injili hii ambayo unaiona leo, mabilioni ya watu wanaokoka ulimwenguni, ilianza kwa sababu ya operesheni maalum ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto kwenye kanisa la kwanza la Agano Jipya, kukiwa na kundi la watu dogo tu takriban 120. Kundi la watu 120 ni kundi dogo. Hata mchungaji aliye na watu 120 ni kundi dogo, by the way. Huwezi ukajisema eti mimi nina kanisa kubwa. Hilo ni kanisa dogo tu, sio kanisa kubwa la kujivunia useme kwamba una kanisa kubwa. Kwa lilikuwa ni kundi dogo la watu 120 takriban, wanasema hivyo, ambao lilikuwa limekusanyika kwenye kigorofa fulani wakiomba. Ndani yao kuna chemichemi, chembechembe za hofu, kwa sababu Kristo amekwisha kupaa kwenda mbinguni na wao wamebaki wakishughulika, wakisubiri, kwa sababu Bwana alikuwa amekwisha kuambia kwamba mtatulia Yerusalemu mpaka Baba atakapokuwa ameitimiza ahadi hii. Na alikuwa amewaambia mara kwa mara ahadi gani? Alikuwa amewaambia kwamba ahadi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, na kwamba mara kadhaa aliwaambia, hata alipofufuka walimfuata wakamwambia, Bwana, haya ndio majira ambayo unataka kuwapa Israeli ule utawala, kuwarudishia ule utawala. Wamesumbuka miaka mingi chini ya utawala wa Kirumi. Je, haya ndiyo majira? Bwana aliwaambia hapana, msitake kujua ratiba za Baba kule mbinguni. Yeye huwa na ratiba za kipekee sana, kwa sababu kwa mwonekano wao wenyewe walijua kwamba anataka kurejesha uongozi wa kisiasa juu ya Israeli, lakini hiyo haikuwa dhamira ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alikuwa na dhamira ya kuleta ufalme wa Mungu kutawala katika ulimwengu huu na kutawala mbinguni. Kwa hiyo akamwambia tulieni, lakini kumbukeni, na aliwaambia kwamba Yohana alibatiza kwa maji kwa ajili ya toba, ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akamwambia tulieni humu mpaka mtakapopokea nguvu. Roho Mtakatifu atakapowajilia mtapokea nguvu, nanyi mtaanza kunishuhudia kuanzia Yerusalemu, mtaenda Samaria, mtaenda Yudea, mpaka ulimwengu wote. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, mpendwa mwana wa Mungu, injili hii ya ufalme wa mbinguni ambayo inaokoa leo imeanza kwa sababu ya operesheni ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Taswira ya Mungu ikijidhihirisha kupitia moto. Taswira ya Mungu ikijidhihirisha kupitia moto. Kwa hiyo kanisa, hatupaswi kupuuza taswira ya Mungu kama moto ulao, ya kwamba tumtumikie kwa heshima. Na unaweza ukaona sasa, ndio maana nikasema kwamba Mungu wetu kama moto ulao si Mungu wa kuchezea. Alivyolibatiza kanisa la kwanza la Agano Jipya kwa moto, unaona ishara, miujiza na maajabu inaanza kutembea. Mwisho wa Mungu nielewe, huu ni ubatizo ambao tunaweza tukamtafuta Mungu kwa juhudi tu. Ukimtafuta Mungu kwa juhudi kabisa, akatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, tunaweza tukatembea kwa namna ya tofauti sana kwenye huduma. Mungu anajidhihirisha kupitia moto. Anasema ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto ziliwakalia kila mmoja katika kundi lile la watu takriban 120. Ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto ziliwakalia kila mmoja. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Na ndipo unaona kutoka hapo Injili haikuweza kuzuiliwa na mtu yeyote. Waliibuka viongozi wa nchi, waliibuka wafalme, waliibuka marais kupanga kinyume na Injili, haikuwezekana. Paulo anasema kwenye kile kitabu cha Timotheo, anasema kwamba neno la Mungu halifungwi. Watu waliibuka kulifunga neno la Mungu, haikuwezekana. Watu waliinuka kulizuia neno la Mungu lisiweze, haikuwezekana. Karne na karne Injili imepita kwenye matishio mengi sana katika historia, lakini hakuna mfalme hata mmoja aliyeweza kufanikiwa kuizuia Injili isiweze kuwafikia wanadamu. Ndio maana hata wewe unaisikia leo Injili hii imepita kwenye majaribio mengi, ndio maana leo unaweza kuisikia katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninataka nikuonyeshe taswira hizi za Mungu kama moto ulao.
Uweze kuona namna nzuri ya kutembea katika kusudi la Mungu. Na kuelewa taswira hii ili tuweze kujua namna nzuri ya kutembea na Mungu kama moto ulao. Mungu anatamani kutusaidia kwenye maisha yetu. Mungu anatamani kutusaidia katika kutembea katika mapenzi yake. Baba, ninakushukuru. Wewe ni Mungu, tena ni Mungu moto ulao. Ninaomba rehema mbele zako Baba kwa namna ambavyo hatujatembea kwa uaminifu na kwa hofu na kwa kutetemeka kama wewe ambavyo unataka kujifunua kwenye maisha yetu. Na mimi ninajua kwamba hujalileta neno hili bure, umelileta kwa kusudi ili uweze kutusaidia. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba rehema zako Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kutambua Mungu katika taswira hii ambayo Bwana unataka kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Wewe Mungu kama moto ulao, naomba Mungu wangu na Baba yangu ukatusaidie katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba ninaomba iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, simama na makundi yetu na makanisa yetu tukaweze kukutambua Mungu kama moto ulao, ili tutembee kwa adabu na kutetemeka mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ninaomba iwe juu yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Mungu ninaomba ikawe juu yetu e Bwana, ukatusaidie Mungu kutembea katika kusudi lako kwa ajili ya utukufu wako. Basi utukufu wa Mungu uweze kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko haya tukuombayo, kwa kadiri ya neema nguvu yako ambayo Mungu inatenda kazi juu yetu. Katika jina la Yesu tunaibariki Jumamosi ya leo Baba, tunapoenda kufanya pia maandalizi kwa ajili ya ibada kesho, kwa ajili ya makusanyiko yetu makuu sana ya Jumapili. Baba, ninaomba neema yako ikawe pamoja nasi. Tembea nasi Jumamosi hii na tunaibariki kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Wema wako na fadhili zako Mungu vikapate kutuatamia kwa utukufu wako katika jina la Yesu Baba tunaomba, amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shegeni 0758443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu